Kama wewe ni mmoja kati ya watumiaji wazuri wa mitandao mbalimbali ya kijamii, bila shaka ndani ya siku hizi mbili umeshapata taarifa inayomhusisha binti ambaye inasadikika kuwa ni mkazi wa Yombo, ambaye amefanyiwa udhalilishaji wa kinyama kwa kubakwa na kulawitiwa na vijana watano ambayo inasadikika miongoni mwao wapo wanajeshi wa Jeshi la Wananchi Tanzania kwa maana JWTZ, nao pia wakihusishwa kushiriki kwenye tukio hilo la udhalilishaji. Na kitu kibaya zaidi ni kwamba kwenye tukio hili kuna video pamoja na picha mbalimbali ambazo zimekuwa zikisambaa huko mitandaoni zikionyesha tukio zima la vijana hao watano kwa pamoja wakimfanyia tukio la udhalilishaji binti huyo kwa kuweza kumuingilia, lakini pia kuweza kumlawiti na huku pia wakimtishia kumpiga na kuendelea kumfanyia vitu vibaya zaidi vya kiudhalilishaji. Na kwa mujibu pia wa taarifa za vyanzo mbalimbali vya habari kuhusiana na tukio hili, pamoja na taarifa ambayo kwa siku ya jana iliweza kutolewa na jeshi la polisi, ni kwamba inasadikika vijana hao wameweza kufanya maamuzi haya sababu ya binti huyu kufanyiwa tukio hili la kiunyama kwa kuweza kuingiliwa pamoja na kubakwa na vijana hawa watano kwa pamoja. Inasemekana kwamba binti huyu alikuwa akitoka kimapenzi na mume wa mtu, na huyo mke ambaye alikuwa akichukuliwa mume wake na huyu binti, na ndipo ambapo aliwatafuta vijana hawa watano na kisha kuweza kuwapa hii tenda kwa ajili ya kuweza kumdhalilisha na kumfanyia kitu kibaya huyu binti. Na kiukweli tukio hili la kiunyama limegusa hisia za watu wengi sana kwa kweli, wakiwemo viongozi mbalimbali wa kiserikali, viongozi mbalimbali wa kidini, viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa, taasisi na mashirika mbalimbali ya kiserikali pamoja na mashirika binafsi wamepaza sauti zao na kulilani tukio hili la udhalilishaji kwa binti ambaye inasemekana alikuwa akitoka kimahusiano na mume wa mtu. Na kwa siku ya jana jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lilipokuwa likiongea na waandishi wa habari kuhusiana na taarifa ya tukio hili, jeshi la polisi limesema tayari limeshaanza uchunguzi maalum kwa ajili ya kuweza kuwafuatilia wale wote ambao wamehusika kwenye tukio hili la udhalilishaji kwa kumdhalilisha binti na kisha kumrikodi na kisha video hizo kuzisambaza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hadi kufikia siku hii ya leo, viongozi mbalimbali wa kiserikali pamoja na viongozi wa dini wameendelea kulisisitiza jeshi la polisi pamoja na taasisi ambazo zinahusika wazidi kulifuatilia tukio hili kwa kina na kuendelea kuwafuatilia wale wote ambao wamehusika ili hatua zaidi za kisheria ziweze kuchukuliwa juu yao. Lakini pia jeshi la polisi kwenye taarifa yake limeweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na wananchi wote kuacha tabia ya kuzisambaza video hizo pamoja na picha kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, maana kufanya hivyo pia ni kosa kwa mujibu wa sheria. Na kama ambavyo nimekuambia kuhusiana na tukio hili limeweza kuwaibua viongozi mbalimbali wa kiserikali. Naye pia waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Dr. Dorothy Gwajima, naye pia amepaza sauti yake kwa kulani tukio hili. Ameliomba jeshi la polisi pamoja na mamlaka husika kwa kushirikiana na taasisi binafsi pamoja na wadau mbalimbali wa kimaendeleo kuonyesha ushirikiano kwa ajili ya kuweza kuwapata wahusika ambao wameweza kuhusika kwenye tukio hili la kiunyama. Na wakati ambao nilipokuwa nikiperuzi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, nimekutana na hii taarifa ya wasifu wa mmoja kati ya kijana ambaye amehusika kwenye tukio hili la kiudhalilishaji, na yeye ndio ambaye alikuwa akihusika kwenye tukio la kurekodi video hizi na kisha video pamoja na picha kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii huko. Na kama ambavyo nilikueleza awali kwenye taarifa hii, jeshi la polisi limesema kwamba kati ya hawa vijana watano ambao wamefanya tukio hili, wapo baadhi ya vijana ambao ni wanajeshi wa Jeshi la Wananchi Tanzania kwa maana JWTZ. Na kwa upande wa wasifu, mmoja kati ya kijana ambaye amehusika kwenye tukio hilo, wasifu wake unaonyesha jina lake anafahamika kwa jina la Damas Clinton, maarufu anafahamika zaidi kwa jina la Nyundo, na elimu yake inaonyesha kwamba ameishia kidato cha 4 kwa maana ya form 4. Lakini pia wasifu unaendelea kuonyesha kwamba ni mmoja kati ya kijana ambaye amepata mafunzo kwenye Jeshi la Wananchi Tanzania kwa maana ya JWTZ. Aliwahi kufuzu na kufaulu mafunzo mbalimbali ya kijeshi ikiwemo kulenga silaha pamoja na mafunzo mengine ya kijeshi ambayo yamempa sifa mzuri jeshini. Lakini pia inaonyesha bado pia anaendelea na mafunzo mbalimbali ya kijeshi ikiwemo kurusha mizinga pamoja na mafunzo mengine ya kijeshi. Na wasifu wake unaelezea kwamba licha kuwa sio mrefu kiumbo, lakini pia ni mmoja kati ya vijana wakakamavu waliojawa na ujasiri. Na kwa uchache huu ndo wasifu wa mmoja kati ya kijana ambaye amehusika kwenye tukio hili la udhalilishaji.
Na inasadikika kwamba kijana huyu ni moja kati ya wanajeshi wa Jeshi la Wananchi Tanzania kwa maana ya JWTZ. Lakini kwa yote, kwa sababu jeshi la polisi kwa wakati huu linaendelea kufanya upelelezi wa kina na kuweza kuwafuatilia hawa vijana na kuweza kuwabaini, tusubiri ripoti maalum na taarifa zaidi kutoka kwa jeshi la polisi. Naamini jeshi la polisi baada ya siku hizi chache litakuja na taarifa kwa kina zaidi kuhusiana na vijana hawa watano ambao wameweza kuhusika kwenye tukio hili la udhalilishaji la kumlawiti pamoja na kumwingilia binti huyu ambaye inaaminika kwamba ni mkazi wa Yombo. Kwa taarifa zaidi na taarifa mbalimbali za matukio, endelea kusalia na Mshindo TV kwa muda wote kwa ajili ya kuweza kupata taarifa kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.